Mama Samia mnayemwongelea sijui kama mnamfahamu. Dr. Samia Suluhu Hassan ana astashahada katika mafunzo ya takwimu Chuo cha Uchumi Zanzibar.
Ukiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi.
Rais Samia amepata honors nyingi, au tunasema amepata udaktari wa heshima.
Mimi niko na PhD. Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Samia, cheza na kila nchi lakini sio Kenya. Sisi sio lika yako, cheza mbali we Samia.
Respect Kenya. Nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu.
Speech ya Mheshimiwa Rais jana imeweka very clear.
Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo?
Kwa Wakenya wote. Don't test us.
Kila nabii akiinuka ni Kenya. Ni Kenya, ni Kenya.
Talking of Tanzania, wewe nini mumeanza kizungu, Watanzania hawalali, mumefuta mpaka ile ex.
Cheki, mwanamke ni akili, matako hata Mwijaku ako nayo. We.
Tunasema tutaenda Tanzania kufata wenzetu, tutaenda kuangalia kesi ya yule Tundu Lissu na tutafuatizia vilivyo. Mama Suluhu, your days are numbered. Hatukuogopi. Sisi wa Tanzania tumeishi nao hapa na amani. Wako wengi Mwembe Tayari, wako wengi hapa Kizingo, wengine omba omba na manini, hatujawadhalilisha, hatujawafukuza, wanauza na manjugu na makahawa, hatuna shida. Lakini mambo kama ni haya kudhalilisha kina Willy Mutunga, kina Hussein Khalid na maactivist wetu na Wakenya, basi tunasema enough is enough.
Wakenya, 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 nimewaita mara tatu. Ndugu zangu, nawapenda sana Wakenya, ila naombeni jamani, mtuachie nchi yetu jamani. Just imagine, eh? Watu wanaingia mpaka kwenye akaunti ya jeshi la polisi la Tanzania wanapita nayo shwa. Kuna siku hawa tunakuta wameshaingia Ikulu bila siku jua jamani. Jamani Wakenya, mimi nyinyi ni ndugu zetu, eh? Ni maneiba zetu, tunawapenda.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na ili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa mzima salama, eti halafu mtu anakuambia tukasome kwao. Tukasome nini? Kipi tukasome?
Bahati mbaya ukimwangalia uso wake hauna matumaini. Ukimwangalia uso ule sijui ni mkorogo umedunda, sijui ni alisahau.
Kenyans don't beg Tanzania. Oh. Tanzania go beg Kenya. Tanzania go smell our nyash to survive. Yes. Without us, Tanzania is nothing. Nobody. Hey. Omera.
Don't ever dare Kenyans. The members of parliament, of Tanzanian parliament, just spent the whole day discussing about the Kenyan GENZs, the Kenyan GENZs, meaning they lacked something to do.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya
Shamaliza kazi, shamaliza kazi. Wakenya mshamaliza kazi.
Confirmation na kama enihusu sini mention.
Cheki, wanaume 100 kutoka Tanzania versus wanaume 100 kutoka Kenya. Tutafute uwanja wapi? Pale hivyo Uganda, neutral ground. Sasa kaanze mkono mkono, hakuna cha silaha, hakuna panga, hakuna mawe, ni mkono mkono. Nani wanashinda hiyo vita? Hebu comment hapo niambie.
Bana, this war between Kenya and Tanzania has no elucidation, explication, connotation, or meaning because there is no way we Kenyans, people of our caliber, are arguing with the people who call Bodmas Magazijut. Eh? You can't be in the same class with someone who calls wines and spirits ni divine ama people. Eh? Like, who does that? Eh? Please, Let it remain known that even the Kiswahili they are bragging about, it is us Kenyans who translates that Swahili to Ugandans, same way we translate English to those Tanzanians.
Hawa Kenya hawa kwenda kusaini mkataba, anasema kuweka kidole mkataba. Inabidi tuwaweke kwenye lessons za Kiswahili.
Lazima nimtetee rais wangu Ruto kwa sababu najua sisi Wakenya na Watanzania sisi ni mandugu wa karibu. Wakenya tunazungumzia Watanzania kwa Kiswahili kibaya, Watanzania wanatujibu kwa Kizungu kibaya.
Watoto wa wakubwa wenu, marais, mawaziri, wajumbe, wote wanasomea Kenya. Maana hapo kwenu tunasikia hamna shule za maana, hamna shule za maana. Na kuna vitu zingine tutaambia tu polepole, kweni wapole, tutaambia tu. Watanzania tumeamua sasa kuambia ukweli.